Mshuhudia siku ya leo ni Mwokozi wa maisha yangu toka mwaka ule wa 2009. Nilikutana na Yesu nikiwa mji wa Mombasa, nikiwa nimejivika haki nyingi sana. Nilisumbuka kwa miaka mingi nikiendelea kuhangaika na mambo ya ulimwengu. Lakini nashukuru Kristo, mwaka huo 2009 nikiwa mji huu wa Mombasa, Bwana alinikumbuka na akanifunulia dhambi zangu zote nilizokuwa nikizitenda. Zingine nilikuwa nikizidharau kwamba si dhambi, lakini Bwana alinionyesha kwamba haya yote hayangenifanya mimi nione ufalme wake. Nilipata na dhambi ya washerati, nilipata na dhambi ya waabudu sanamu, nilipenda waganga sana, nilizunguka nikijipigania, nimebeba hirizi nyingi tu sana katika mwili huu, lakini nafurahia huyu Yesu aliyeingia katika maisha yangu wakati ule, mwaka ule wa 2009, ambaye hajaweza kuniacha. Miaka imeenda, Bwana ameendelea kuwa mwaminifu kwangu. Nafurahia kusimama mbele yenu nikiwa mzima, nikimtukuza Yesu moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni sana katika ibada ya leo, na ujumbe wa neno la leo ni the power of 40, yani nguvu iliyo ndani ya nambari 40. Huenda umekaa ama hujaweza kukaa na kujiuliza, maana neno namba 40 imetajwa sana ndani ya Biblia. Imetajwa sana katika enzi za mitume, akaja Yesu likatajwa neno 40. Lakini huenda Mkristo hujaweza kujiuliza kwa nini Mungu anatumia nambari hii katika hali ya kuwasilisha ujumbe kwa watu wake. Mara nyingi tumeona hata mtu akifa baada ya siku 40 hufanyiwa ibada. Na Yesu alipoanza kutaka kufanya huduma yake alifunga siku 40 ndio akaanza huduma yake. Naye Musa baada ya kuchukuliwa na binti Farao na kuingizwa katika ufalme wa Farao, Musa aliishi miaka 40 ndani ya nyumba ya Farao akifundishwa itikadi zote za Kimisri, akisherehekea uzuri wa nyumba ile ya Farao kwa sababu ni nyumba ya mfalme, mahali alipokuwa akistarehesha maisha yake. Lakini ilipotimia mwaka wa 40, Musa alitoka ndani ya nyumba ya Farao. Na baada ya kutoka katika hiyo nyumba, tunaambiwa kwamba Musa alichukua tena miaka 40 mengine wakati alikuwa uhamishoni katika nchi ya ugeni ya Midiani, akapatana na mtu mmoja mkubwa sana, mfalme wa Midiani ambaye alikuwa anaitwa Yetro, na akamtumikia kule kwa kipindi cha miaka 40. Na baada ya miaka 40 Mungu akamtokea Musa katika mlima wa Horebu na kuweza kumwonyesha kwamba sasa wakati umefika wa yeye kumtumikia Bwana. Na baada ya Musa kufuata kuona Mungu mwaka wa 40 baada ya kumtumikia Yetro, tunaambiwa tukisoma katika Biblia kwamba Musa aliishi miaka 120, lakini kila kipindi cha miaka 40 kilikuwa na mapito yake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya yeye kuitwa na Mungu mwaka wa 40 akitumikia yule mfalme wa Midiani, alikuja ndani ya nchi ya Misri na kuweza kuwakomboa wana wa Israeli, na safari ya wana wa Israeli ikachukua tena miaka 40 ndio kufika katika karibu na ng'ambo ya Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa alikufa akiwa na umri wa miaka 120, lakini katika kipindi chake kila kipindi kilikuwa kina mapito yake fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kunayo power fulani katika ile 40-40 ama 40-40, kwa sababu ina ujumbe kwetu sisi kama Wakristo tuijue. Wakati Musa akiongea na wana wa Israeli katika ile Kumbukumbu la Torati 8 tumesomewa, akiwa sasa anawapatia onyo ya kwamba, nataka tusome hapo.
Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 8. Tunataka kuona Musa anawaambia nini. Wakati Musa anaongea na wana Israeli, tunaanza ule mstari wa kwanza. Anasema hivi: amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zenu. Mstari wa pili ndio inaongea juu ya Musa anawaambia wana wa Israeli wakumbuke ile miaka 40 jangwani. Nataka tuone mstari wa pili. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyoongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utaishika amri zake au sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Musa huyo anawaambia wana wa Israeli. Wakati Musa akiongea maneno haya, Musa mwenyewe hakuingia nchi ya Kanaani, kwa sababu Mungu mwenyewe alimwambia Musa, hautaingia hiyo nchi, lakini hautaingia, lakini utaiona kwa mbali, utaona uzuri wa Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati Musa akiongea na hao wana wa Israeli, alikuwa ng'ambo ya Yordani, Kanaani iko kule, Musa anaiona. Hapa anawaambia wana wa Israeli, mkumbuke miaka ile 40 ambaye Mungu ameweza kuwabeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, 40 inaashiria nini? Hata mara nyingine unaweza pata mtu anakuambia kwamba za mwizi ni 40. Waswahili husema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Imetumika sana. Na 40 haijamaanisha kwamba ni muda wa miaka 40, bali 40 tunayoongea sasa ni wakati ambao ni udhihirisho wa jambo fulani limetendeka, ama muda ambao mtu amechukua akipitia kipindi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza kuwa unapitia kipindi fulani. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani walipitia mambo mengi, mateso mengi. Furaha yao iliisha katika jangwa. Matumaini yao yaliendelea kuisha kila wakati walipokuwa wanajaribu kukaribia ng'ambo ya Yordani. Yaani unaenda unafika katikati unaona safari bado. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inafananishwa na Mkristo ama maisha yetu ya kila siku, kwamba huenda uko katika kipindi hicho cha 40 ambayo hata sasa unapitia mapigo yale ambayo haya wana wa Israeli waliyapitia. Ninaongea na mtu ambaye hata kula kwake ni shida. Ninaongea na mtu ambaye amefikia malengo yake kwa hali ya tabu, mtu ambaye amesaidiwa na watu kufika mahali amefika, mtu ambaye hata sasa anakaa hali ya kuwa hana tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako watu wako katika 40 zao sasa, hawajafika tamati ya jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na 40 inaweza kuashiria kipindi kigumu, na 40 pia inaweza kuashiria kipindi cha furaha. Wakati Musa alipokuwa katika nyumba ya mfalme Farao, Musa alijistarehesha akakaa kama mtoto wa mfalme, lakini baada ya miaka 40 Musa akaweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
40 yako inajulikana wakati ule jambo limeweza kutendeka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika Zakayo, 40 yake ilifika wakati alikutana na Yesu Kristo. Zakayo tunaambiwa alikuwa mtu tajiri sana, mtu ambaye alikuwa na usemi mkubwa katika ile nchi yao, alikuwa na mali nyingi, lakini ilifika mahali huyu Zakayo, zile mali hazikuweza kumkomboa, zile mali alizidharau na akataka kutafuta Yesu ili ajue Yesu ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa kwamba kwa ajili ya wakati ule Yesu alikuwa akitembea, umati ulikuwa mwingi sana, na huyu Zakayo alikuwa si mtu mrefu. Anaambiwa, Biblia inasema kwamba alikuwa ni mtu mfupi sana, ambaye akiwa katikati ya watu hawezi kuona upande ule. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ilimgharimu Zakayo akapanda juu ya mkuyu kwa sababu alijua kwamba Kristo atapitia mahali hapa. Ninaongea na wewe Mkristo siku ya leo kwamba Yako. Kuna wale wana imani ndogo kama Zakayo ambayo imewabloki kumwona Kristo, lakini wakati unapoinua moyo wako kwa Bwana, imani yako inapopanda, Yesu anakuona. Bwana akamwona Zakayo kwa ajili ya imani yake, akamwambia Zakayo, shuka. Zakayo akashuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani uinue imani yako. Hauwezi kukutana na Kristo ukiwa bado unajigairi gairi katika imani yako, ikiwa bado una maswali kwamba huyu ndiye ama siye. Haleluya. Hivyo najua ya kwamba wewe uko mahali hapa, uko katika 40 zako. Kuna wale ambao hata sasa imefika ni wakati wajiulize kwamba kwa nini nipitie haya. Imefika kikomo ya kwamba nuru imekuja ambaye ni Kristo. Zakayo aliposikia habari za Yesu, Zakayo alitafuta kumwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumetafuta kumwona Bwana, ndio maana tumekuja kanisani. Lakini haitoshi, haitoshi kuja hivyo tulivyo. Wakati Yesu akitembea na kundi la watu, Zakayo alikuwa mtu mfupi tu, yuko katikati ya kundi la watu, mtu ambaye haoni mbele, hajamuona Yesu. Lakini wakati alipoamua kupandisha imani yake, kuenda above the bars, kuweza kuona huyu Yesu ni wa namna gani, nikiamini huyu Yesu nitapata nini? Je, nini itatendeka nikimwona Yesu? Zakayo akamwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukupatia habari hizi siku ya leo kwamba 40 zako huenda bado unazipitia, lakini 40 zako zitafika kikomo wakati ambapo wewe Mkristo utaweza kabisa kujijua. Musa alikuwa anawaambia wana wa Israeli. Nataka tusome hapa Kumbukumbu la Torati, nini ambayo inampasa Mkristo kuitambua. Nataka tusome hapo Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 kuanzia ule mstari wa 5 na wa 6. Wakati Musa akiongea juu ya wana wa Israeli washike sheria za Mungu na kuzitenda, alikuwa ameamrisha kitu kimoja tu, kwamba mtu yule ambaye atafanya haya anayosoma hapa, huyo ndiye ataweza kuweka ahadi za Mungu katika maisha yake. Tunasoma kuanzia ule mstari wa 5. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakapompenda Mungu, wakati utakapokuwa wewe sasa hauangalii tena, una ushuhuda wale mambo umetembea nayo. Ndio Musa anawaambia wana wa Israeli, kumbukeni walikosa mpaka chakula. Lakini Musa anawaambia nini? Wakati Mungu alipowanyima chakula, si kwamba Mungu alikuwa anashindwa kuwapatia chakula, lakini alikuwa anadhihirisha kwamba mtu hataishi kwa mkate peke yake, ila kwa kila neno asemalo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni kipindi ambacho Mungu alikuwa anajaribu wana wa Israeli kwamba kama kweli wataweza kukaa katika mapenzi yake hata mahali zikiwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndio kipindi ambacho sisi wa Kristo tunaweza kupitia na tukapimwa kwa ratili ya Bwana, na baada ya kupimwa tukafeli ule mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi waliotembea na Musa walifeli kufikia mtihani wa Bwana na waliangamia jangwani kwa sababu hawakuweza kutii sauti ile Bwana alikuwa anasema wakati huo. Hivyo hata sisi, ndugu dada, unaweza kuwa mahali hapa, unaweza kuwa ndani ya kanisa, lakini safari yako bado ni ile ile, bado uko kule nchi, uko katika jangwa, unapata shida. Uko katika kanisa lakini unapitia mapito ambayo ni kipindi chako cha 40, lakini kwa sababu kujataka kubadilika area zingine, Mungu huwa anapima watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Naye Musa akiwa anaelezea wana wa Israeli, alikuwa anawaambia haya kwa sababu aliwaambia kwamba sasa Mungu, yani mtu amefikia mahali amepata breakthrough. Hapa ni wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wamepata breakthrough. Sasa wanaambiwa na Musa, mnaiona ile nchi ya asali na maziwa, Bwana Yesu asifiwe. Naongea kwamba umefika wakati wewe unapata breakthrough. Sasa Musa anajua ya kwamba kabisa kunao wale, unajua wokovu uko mara mbili hapo. Kuna kuokoka kwa mtu kwa sababu ya shida zake. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri. Unaweza jinyenyekeza, unaweza vunjika, si kwamba umeokoka, ni hali imekuchapa ndio inakufanya unanyenyekea. Ushawahi kuchapa mpaka ukajisikia unanyenyekea? Bwana Yesu asifiwe. Ile si wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ni shida imekusukuma unyenyekee. Unaweza enda hata kwa mtu ukampigia magoti, si kwamba unamheshimu, lakini kwa sababu ya shida yako inafanya kwamba akuone kama unampa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hiyo vitu viwili tofauti. Lakini mtu yule ambaye anaenda kuvunjika vile kwa sababu ya shida zake, wakati shida zake zinaisha, hamkumbuki tena yule mtu. Anaanza kusema alinifanyia nini? Hao ndio Mungu watu, Musa anawaambia watu namna hiyo. Nataka tusome hapo. Mtajichunguza. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi ya Wakristo. Nataka tuangalie huo mstari wa 11. Mungu anasema nini? Huo mstari wa 11, Kumbukumbu la Torati 8. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhabihu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alijua kabisa Musa kunao wale pretenders ambao wanaweza kuja katika nyumba ya Mungu, si kwamba wanataka kuokoka, lakini shida imewasukuma kiasi cha kwamba ameona mahali ya kukimbilia ni kwa Bwana. Na baada ya mtu yule kubarikiwa, yule mtu msahau yule Mungu aliyemtoa katika hali ile ya mateso, na kuanza kujiinua na kuanza kuona kwamba mambo haya nimetenda kwa mimi mwenyewe nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia jihadharini wapendwa, tujihadhari. Unaweza kuwa mahali hapa uko kwa sababu huna mbele wala nyuma. Wakati Mungu amekuinua, hatutakuona tena katika nyumba ya Mungu. Tutakuwa tunakuona njiani ukienda, mara unasema huna time, lakini unaweza kuwa sasa unapata time na wakati hata unaweza kuwa unarauka wewe ni mtu wa kwanza. Si kwamba umeokoka, ni shida imekusukuma kiasi cha kwamba unasema mimi ninarauka nyumba ya Bwana ili nikakutane na mahitaji yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu akibarikiwa na hama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna yule mtu amesema mimi ninaokoka. Tazama historia ya Zakayo. Zakayo alishuka, na si kwamba ni mtu alikuwa na shida, ni mtu alikuwa anatafuta uso wa Mungu, naye Mungu akakutana naye wakati alipojaribu, aliposhuka chini na kujinyenyekeza magotini kwa Bwana, akavua ukuu aliokuwa nao, akaacha ule ukuu aliokuwa nao, akadharau zile mali na kusema sasa nataka wokovu wa Bwana. Haleluya. Huyo ndio Bwana Mungu. Bwana ni mtu anatafutwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii kujitendekeza haitakupeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Usijitendekeze kwa Mungu, bali unaambiwa ishike sheria na kuitenda. Bwana Yesu asifiwe. Ishike sheria na kuitenda. Na yeye Musa anasema ya kwamba ndipo utapata kuishi na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Utaishi na kuongezeka Mkristo, wakati neema ya Bwana itakuwa inatawala maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naye Musa anaenda pale mstari wa 10. Kwa hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati anasema nini? Tena ukifika kule ni kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale yote Bwana anakutendea ujifunze kushukuru kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na imani siku ya leo wokovu umefika katika maisha yako. 40 yako imefika. Jisalimishe kwa Bwana.
Chukua hatua kama jinsi Zakayo alivyoichukua. Uje kwake Bwana, uvunjike, unyenyekee. Haleluya. Wakati Mungu alipomtuma Yona Ninawi, alimwambia Ninawi itaangamizwa baada ya siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa inaangamizwa kwa sababu ya maovu yaliyokuwa yakitendeka mahali pale. Naye Eli alikufa mwaka wa 40 baada ya yeye kutawala ama kuwaongoza wana wa Israeli. Aliposikia kushindwa kwa wana wa Israeli na akaambiwa kwamba hata lile sanduku la Bwana limechukuliwa, basi tunaambiwa Eli alizirai, shingo yake ikavunjika na ikawa mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nakwambia kwamba hii neno 40 ina neema kubwa sana. Inaashiria kwamba ni mwanzo wa jambo jema maishani mwa mtu ama mwisho wa kipindi fulani. Mara nyingine tunafunga siku 40, hata Pasaka inakuja baada ya siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kufunga inaaminisha kwamba 40 pia ni wakati wa kujinyenyekeza kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na yewe utakapoingia katika kufunga, huwa unajinyenyekeza kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe ukimaliza 40 hautakuwa tena mtu wa kawaida, kwa sababu kuna neema ya ajabu baada ya kukamilisha 40. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka Mungu afanye kazi maishani mwetu, kwamba ule ukawaida tulio nao tusiwe nao tena, kwamba hii injili ambayo Musa anasema tuzishike sheria, tuzikumbuke sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunafundishwa sheria za Mungu, lakini tumekataa kuzitii sheria za Mungu. Na ndio hii ambayo inafanya kwamba tunaonekana sisi wa Kristo hatutaki kuzingatia ukweli ambao ni hili neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atufungue macho na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako. Tunasema ni asante kwa sababu Mungu umeliongea nasi. Basi endelea kufanya kazi katika mioyo yetu, ili yale yote Bwana endelea kutufundisha Baba yakapate kibali katika maisha yetu. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.